Karibu sana Africa Now na hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa bonge moja la ngoma, wimbo mkali sana unaitwa Msumari, na tunafahamu kwamba huu ni mwezi wake, yani Diamond Platnumz amezaliwa mwezi Oktoba na ni mwezi ambao yeye this time around amesema ana dedicate kwa mashabiki zake kwa kuwapa burudani tu, yani ni ngoma juu ya ngoma, wimbo juu ya wimbo. Kama ni kolabo tutasikia kolabo. Yani this time around Oktoba hii hakuna party party nyingi, hakuna mikusanyiko mingi. Yani safari hii Oktoba ni ngoma juu ya ngoma. Tunasherehekea mwezi wa kuzaliwa Diamond Platnumz kwa kusikiliza nyimbo nzuri. Ya kwanza kabisa ambayo tumeanza nayo ni Msumari, ambayo sio mchezo. Yani Diamond yule ambaye watu wanatamani kumsikia mara zote, Diamond Bongo Flava halisi ndio Diamond ambaye tumemsikia kwenye wimbo huu mpya ambao ameutoa rasmi. Na nimeona watu ambao wame receive kwenye messages na comments za Diamond pale kwenye teaser ambao aliposti, sio mchezo. Na watu wanasema bwana huu ni Diamond ambaye tulikuwa tunamtaka. Bwana Diamond wa mapiano bwana, sisi hatumtaki tena, tunamtaka Diamond huyu. Bwana Diamond huyo Bongo Flava alikuwa wapi? Sijui unanielewa. Yaani kuna maswali kama hayo nakutana kwenye comment. Wengine wanakuambia Simba ndo huyu ambaye tunamjua sisi, sio Simba yule. Simba huyu sasa kwenye Msumari ndo ambaye tunamtaka sisi. Msumari imekuwa msumari, yaani msumari umekuwa ni kugonga msumari. Diamond kutoa msumari amesababisha shida. Yaani amewafanya sasa watu sasa hizi na wanapigilia misumari mapenzi yao. Hutakiwi kuachia penzi lako, ng'ang'ania. Na ukifuatilia story ya huu wimbo wa Msumari, of course ni Diamond ambaye anaelezea hisia zake kwa mwanamke ambaye anampenda sana. Yaani sio kitoto. Yaani ni mwanamke ambaye yeye amedata kwenye kila kitu kwake, unajua zile, na anachokitaka tu Diamond Platnumz kwa huyo mwanamke ni kuendelea kuongelea misumari tu kwenye penzi lao liendelee kunoga, penzi lao liendelee kushamiri, penzi lao liendelee kuwa la moto. Ndio kila ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwenye huu wimbo.